Na pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata updates za vipindi zinavyofuata hapa Pacific TV. Asante. Let's talk about love. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi cha Let's Talk About Love. Leo naendelea na nilipoishia kile kipindi kilichopita. Tazungumzia utayari wa kuvumiliana. Hapo sasa, utayari wa kuvumiliana ni mojawapo ya mambo matano ya kufanya ili mahusiano yako yaweze kudumu. Kiukweli kabisa, hakuna binadamu aliyekamilika. Wote tuna mapungufu. Kwa hiyo ni muhimu kutafuta njia mbalimbali zitakazokuwezesha kukaa kwenye mahusiano pamoja na kuelewana. Kwa hiyo hapo kwenye utayari wa kuvumiliana, hapo ndo mtihani. Naomba unisikilize kwa makini kabisa. Ili mapenzi yenu yadumu, ni lazima wewe na mpenzi wako mjizatiti katika kuvumiliana, hasa mkigombana au mkibishana au mkipitia magumu yoyote kimaisha. Sawa? Haikumaanisha uhusiano wenu udumu ili ni lazima kila mmoja amvumilie mwenzake. Sio mmegombana kidogo tu unataka muachane. Mara ka ugomvi kidogo tu unakimbilia, bwana niache, bwana mimi na wewe basi. Hapana, hapana. Lazima tuvumiliane, kwa sababu ukisema kama unaachana na huyu, kesho tena unaachana na huyu, kesho kutwa naye tena umeachana naye, maana kila binadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo lazima uvumilie. Sio kosa kidogo tu, mimi nataka tuachane, kwani mwanaume umejiona uko peke yako? Hatuendi hivyo. Mahusiano hayapo hivyo. Lazima mvumiliane. Kitu kidogo mnaombana msamaha au mnarekebishana, bwana hapa hivi na hivi. Kwa mnatakiwa mtu unavumilia. Sawa. Kwa hiyo kwenye mahusiano lazima watu muwe na ule utayari wa kuvumiliana. Sawa. Kwa sababu mkiweza kuvumiliana vizuri, mtajenga mahusiano mazuri, baadaye hata kuja kuwa na familia ambayo iko stable, yani familia ambayo imesimama imara. Kwa sababu kama mliweza kuvumiliana baadhi ya mambo huku nyuma, hata baadaye mkija kuingia kwenye familia au mkisha kuja kuifikia kwenye hatua ya ndoa, kila mtu anakuwa anajua mwenzie yuko na hali gani, kwamba mwenzangu akiwa na matatizo anakuwa hivi, mwenzangu akiwa yuko depressed anakuwa hivi, akiwa na shida, akiwa na hela. Kwa unakuwa tayari ushamjua mwenzio, mnaweza mkavumiliana. Mkishaweza kuvumiliana vizuri, pale hapo ndipo ambapo mtakapoweza kuendelea kujenga familia nzuri na mahusiano yenu yanaendelea kumea na kustawi vizuri. Kwa kitu kikubwa ambacho na ni kizuri katika mahusiano, lazima kila mtu au kila mmoja, kama ni mwanamke au ni mwanaume, lazima mtu uwe na utayari wa kuvumiliana. Utayari wa kuvumiliana. Sio utayari wa kuvumiliana unavumilia tu mwenzio unakaa kimya haumrekebishi, au mwenzio amekosea kitu haumwambii, unakaa tu kimya unavumilia. Hiyo hapana. Utayari wa kuvumiliana huku ukimrekebisha mwenzio kwa baadhi ya mambo, au utayari wa kuvumiliana kama mwenzio kuna baadhi ya sehemu amekosea, unamrekebisha au unamwambia ili muweze kuwa na mahusiano mazuri. Hapo kila mtu awe na utayari wa kuvumiliana. Usikose kipindi kinachofuata ambacho nitaendelea na kipengele kingine ambacho ni kukiri kosa na kuomba radhi. Hapo ndipo mtihani ulipo, hasa kwa wanaume. Jamani, naomba usikose hichi kipindi kinachofuata, kwa kweli ni kitamu zaidi. Let's talk about love. Na pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata updates za vipindi zinavyofuata hapa Pacific TV. Asante.